Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena katika kipindi cha Command Your Day It Is Well ndani ya Chomoza. Ni mimi Apostle Fausta Kapaya. Leo tujifunze kwa habari ya kuhairisha hairisha mambo. Nini maana ya kuhairisha? Jinsi ya kuvunja hizi roho za kuhairisha. Watu wengi wamejikuta kwenye maisha yao wanashindwa kufika pale wanapotaka kufika kwa sababu ya kuhairisha hairisha. Imekuwa kama mazoea. Maana unaweza ukahairisha leo jambo fulani ulitakiwa kufika, ulitakiwa kufanya, hulifanyi, unasema utalifanya kesho. Ile roho ya procrastination ni roho mbaya sana kwa mwanadamu, na hii ina chembichembi yake, na hii ina viashiria vyake. Unajua kabisa huyu mtu ana roho ya kuahirisha. Yule mtu anaweza akaahidi jambo akasema kesho nitalifanya. Unashangaa kesho mkiamka haliongelei tena. Ukimuuliza anasema kesho kutwa, au nimepanga kupigia watu simu, au nimepanga kufanya jambo fulani, lakini anakuwa ni mtu wa kuhairisha hairisha. Akishasema kesho, kesho tena anakwambia, yani anakupa visababu vingi vingi ambavyo katikati ukiangalia kabisa mbona havina hata uzito. Kwa nini huyu mtu amehairisha? Unakuja tu kujua huyu ana tatizo. Hilo tatizo sasa ndo linaitwa ni roho kamili iliyomvamia huyu mtu. Na roho ya kuhairisha usipoiangalia, mwaka huu ukiwa na vitu vya kuhairisha, yani kila saa yani kila ukitaka kufanya jambo unaliahirisha, hautofika kwa wakati katika jambo ambalo umekusudiwa na Mungu kulifanya, mwana wa Mungu. Hebu tusome katika Ayubu 14 ule mstari wa kwanza. Utambue kabisa unapohairisha jambo kuna consequences, kuna matokeo ambayo lazima utayapata. Pale unapofanya maamuzi ya kuhairisha kila jambo ambalo umelipanga kulifanya, mwisho wa siku linaleta mazoea, mwisho wa siku linakupotezea muda. Kama ulitakiwa kulifanya tarehe 1, unashangaa unakuja kulifanya miezi iliyopita. Na ujue kabisa siku za mwanadamu zina wakati na majira yake. Siku za mwanadamu sio siku za kukusubiria wewe, zina wakati na majira yake. Hebu tusome katika kile kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Siku zake za kuishi si nyingi. Manake sisi wanadamu siku zetu za kuishi zimepangiliwa kabisa. Utaishi mpaka miaka fulani kulingana na neema ya Mungu kwenye maisha yako, au kulingana na kazi utakapoweza kuimaliza ya Mungu, ndipo mtu anakufa, mwana wa Mungu. Sasa kama hii roho ikikuvamia, roho ya kuhairisha mambo, maanake lile jambo ambalo ulitakiwa kulifanya mwaka huu au ambalo ulitakiwa kulifanya mwaka 2010 ukashindwa kulifanya kulingana na majira, kulingana na siku ambayo Mungu mwenyewe alikuwa ameipanga, siku nyingine ukija ukalifanya halitofanikiwa, kwa sababu linakuwa sio siku yake ambayo ilitarajiwa, sio siku yake ambayo ilikubaliwa na Bwana, sio siku yake ambayo moyo ulikuwa umeamshwa hiyo siku. Sasa hiyo siku nyingine unaifanya tu kama mazoea. Ndio maana mwisho wa siku kuna mtu unaweza ukampa kazi kwa sababu ya roho ya kuahirisha ahirisha, siku anakuja kuifanya hiyo kazi haifanyi kwa ufanisi vizuri kama angetakiwa kuifanya kwa wakati sahihi. Ndio maana ukiangalia mabosi wengine wakiajiri watu, wanapenda watu wanaoenda kwa muda, wasioahirisha ahirisha. Akikwambia saa fulani, saa hiyo lazima ufike on time, mwana wa Mungu, kwa muda husika. Ni kwa sababu gani? Hii roho ya kuahirisha ni roho ambayo inampiga mwanadamu kurudi kwenye umaskini, ni roho ambayo inampiga mwanadamu kutokufikia hatua fulani, ni roho ambayo inampiga mwanadamu kukata tamaa, kujiona hafai. Maana saa ambayo umepanga jambo ndo saa ambayo Mungu huamsha nafsi yako kwa habari ya kulitenda hilo jambo. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Ezra sura ya kwanza unaona kabisa neno la nabii lilimwijia kwa wakati uliotamkwa, kwa wakati na majira ambayo Mungu mwenyewe aliyapanga.
Akaamsha roho za wale watu kwa habari ya kumjengea Mungu. Kwa habari ya kunini? Ya kumjengea Mungu. Kwa hiyo wakati uliokubaliwa na Bwana ukiuluka ukafanya kwa wakati ambao sio, mwisho wa siku hutofanya kwa ufanisi, hutofanya kwa usahihi hilo jambo ambalo ulitakiwa kulifanya kwa wakati huo. Kwa nini watu wanakuwa na roho za kuhairisha hairisha? Hawa watu ukiangalia kabisa kwa undani, wanakuwa na roho ya hofu. Mtu anaahirisha jambo kwa sababu ya roho ya hofu, roho ya kuto kujiamini. Anaweza kweli akapanga kwanza, mwaka huu lazima nianzishe kampuni, au mwaka huu lazima nianzishe nini, biashara. Lakini kuna kale ka hofu ambako shetani anakaweka ndani yake. Labda kesho alitakiwa kufanya utaratibu wa hilo jambo. Alivyokuwa akiliwaza, kuna roho ya hofu iliingia ndani yake. Roho ya hofu ilivyoingia ndani yake, ikamkatalia, ikamuonyesha kwamba hafai, ikamuonyesha kwamba sio wakati sahihi, ikamuonyesha kwamba hili jambo hutoliweza. Mwisho wa siku huyu mtu analihairisha hilo jambo. Wakati kabisa mara ya kwanza alivyokuwa akilisema, unaona kabisa huyu mtu nia yake ilikuwa ni kulitenda hili jambo, lakini kwa nini ameliahirisha? Ukiangalia sasa viashiria, unakuja kukuta kwamba kuna roho nyingine iliingia ya hofu, ndio maana kahairisha hili jambo. Kuna watu wengi sana wana maono makubwa sana. Kuna watu wengi sana wana hatima ambazo ni kubwa, lakini kila siku wakipanga kwa habari ya kufikia hiyo hatima yao, kwa habari ya kufikia zile destiny walizoziweka, mwisho wa siku hawawezi, wanahairisha. Kwa sababu gani? Unakuja kujua kuna sababu hapo, labda roho ya hofu ambao unatakiwa uipige, mwana wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Siku zote unavyotaka kuanzisha jambo lolote ambalo ni jipya ndani yako, mwili automatic, kwa sababu unaenda kukutana na kitu ambacho mwili haujazoea, automatic tu huwa mwili unakataa. Ndio maana Biblia inasema kwamba roho i radhi, ila mwili mdhaifu. Mwili siku zote ni mdhaifu. Huwezi ukasema kwamba unapanga jambo mwili bila kureact. Mwili utareact tu kwa sababu lile jambo lina mazingira tofauti, lina fikra tofauti, utendaji kazi wake ni wa tofauti. Kwa hiyo lazima mwili utareact kama hautaki. Hofu lazima itaingia, lakini ni wewe sasa wajibu wa kuutiisha mwili wako, wa kuitiisha ile roho ya hofu, maana hofu zipo tu. Lakini Biblia inasema sikuwapa roho ya hofu, bali niliwapa roho ya nini? Ya upendo. Upendo wa nini? Upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ndani yako ndio utakufanya uishinde ile hofu ndani yako. Ushinde ile hofu ambayo inakuambia kwamba hutoweza, ile hofu ambayo inakuambia kwamba utaanguka, ile hofu ambayo itakwambia utapata hasara, au bosi hatakubali hii idea, au mbona kama vile sikuelewi elewi, hapa hutofika katika hii career. Hiyo hofu unatakiwa uishindwe. Unaishindwaje? Kwa kusoma neno, kwa kuwa na imani, kwa kujua Mungu anakutamkia nini, kwa kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Maana Biblia inasema pale tu tulipozaliwa, pale tu tulipoumbwa na Mungu, aliachilia baraka, aliachilia mamlaka ndani yetu. Mamlaka, mtu yoyote mwenye mamlaka siku zote hawezi kuwa na hofu ya aina yoyote. Akiamua jambo lazima alifanye, hatoliahirisha. Despite of what, hatoliahirisha hili jambo. Kwa sababu kuna changamoto nyingi nyingi kwa binadamu ambapo zinaweza zikapelekea mtu kuahirisha jambo, lakini watu wenye ujasiri, watu wanaojua nini wanafanya, siku zote sio watu wa kuahirisha mambo. Ndio maana unakuta familia fulani haisongi mbele kila siku, wao ni maneno tu, wameishia maneno bila vitendo. Leo atakwambia nimekuja na dili kubwa sana. Leo atakwambia nina idea nzuri sana. Leo kesho atakwambia kuna kitu nimekiona kitatusaidia sana. Lakini kitendo cha action, kitendo cha kufanya tendo lolote la kusonga mbele, la kufanya katika hicho kitu anachotaka kukifanya, hafanyi. Roho ya kuahirisha inamuingia, anasema atafanya kesho. Kuna wengi walisema watafanya katika ujana, mpaka sasa hivi wamezeeka, wanaangalia muda. Muda haukusubiri, mwana wa Mungu. Usije ukafikiria kwamba muda unakusubiri. Muda haukusubiri. Tunakimbizana na muda. Ni sisi ndo tunakimbizana na muda, kwa sababu muda ulikuwepo, tutauacha.
Ndio maana kuna vizazi vya kina Daudi vilipita, vya Ibrahim vikapita, vya kina Musa vikapita, na sisi tutapita. Kwa hiyo muda upo, lakini sisi ndo kukimbizana, tunatakiwa tukimbizane na haya masaa 24. Haya masaa 24 unaweza ukadhani kwamba ni mengi sana, mwana wa Mungu, lakini kumbuka ndani ya masaa 24 kuna lisaa hapo limoja au mawili ya kula, hapo umeshayatoa. Haya, kuna masaa ya kulala kama 8 hivi au 9. Kuna wengine wanalala masaa 12. Umeshayatoa hayo masaa. Umebakiza masaa mangapi? Unabakiza masaa sijui 10 tu. Haya, hayo masaa 10, kuna masaa ya kupiga stori, kuna masaa ya kujichangamsha wewe kama wewe. Una masaa mangapi sasa ya kufanya mambo yako? Unakuja kujikuta kwamba muda wa binadamu ni muda mfinye sana. Na ndio maana watu ambao wako serious ya maisha yao siku zote hawawezi kupoteza muda. Yaani kwao muda ni mali, hawezi kupoteza muda. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hii roho ya kuhairisha hairisha ni roho kamili ambayo unatakiwa uipige na kuivunja, mwana wa Mungu. Usiruhusu kwenye maisha yako. Kama umeamua kwamba asubuhi nitaamka, nitafanya my daily routine itakuwa hivi, my morning routine, kwamba nitaamka, nitafanya some exercise, nitapray, nitaomba, baada ya kuomba nitafanya hiki na hiki. Kifanye kwa muda, maana muda haukusubiri. Na ndio maana kama unataka your production day iwe kubwa, amka mapema. Unapoamka mapema, manake una muda mwingi wa kufanya kitu chako, una muda mrefu wa kufanya kitu chako. Kama unataka kufanikiwa katika hiyo siku, amka mapema, fanya mambo yako, shughuli za nyumbani mapema, zitumie kama ni masaa 3, usijivutevute. Maana najua roho ya kuhairisha inavyoingia kwa mtu, anaanza kujivuta. Kama ni kuosha vyombo ni dakika 5, ataosha masaa. Alafu mwisho wa siku atatafuta sababu. Roho ya kuahirisha siku zote inatafutaga sababu kwamba leo nilikuwa najisikia vibaya, amepata sababu, ameacha hicho kitu kikifanya. Kesho kutwa, sikuwa na muda. Ngoja nikwambie, kwa kitu chochote cha muhimu kwenye maisha yako lazima ukiwekee muda. Muda huwa hautoshi. Muda siku zote huwa hautoshi. Inategemea kipaumbele chako kwenye maisha ni kipi, ndicho utakachokiwekea muda. Hebu tusome tena katika kile kitabu cha Zaburi 90 ule mstari wa 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70. Ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni tabu batili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Siku zetu zimehesabiwa, mwana wa Mungu. Hapo unaponiangalia una miaka mingapi? Unaweza ukazani kwamba wewe ni teenager sana, bali una miaka 18 bado una muda. Ngoja nikwambie, hauna muda. Kimbizana na muda sasa. Mwenye miaka 40 sasa hivi akigeuka anasema ile miaka nilikuwa nafanya nini? Mwenye miaka 50 akiangalia nyuma, mwenye miaka 80, wale waliopata neema miaka 100 anajiuliza. Na ndio maana unatakiwa kujua hao watu walipitia nini, kujifunza kupitia hao watu. Wengi wazee watakwambia hakuna kitu ambacho kimenigharimu kama muda. Muda wangu niliutumia vibaya. Mimi nikiwa mmojawapo, nimefanya interview nyingi sana na wazee. Nimeweza kuwauliza maswali mengi mawili matatu juu ya wao kama wangekuwa vijana wangefanya nini. Lakini kubwa zaidi wanakuambia kuchezea muda ni kitu hatari sana. Wengine wanasema karia zao wangeendeleza. Wengine wanasema muda waliuchezea katika starehe. Wengine wanasema muda waliupoteza katika umbea. Kila mtu na sababu zake. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze, ujue kabisa muda hautoshi, mwana wa Mungu. Hauna muda katika hii dunia. Una vision, una maono, una hatima kubwa. Simama sasa, anza kuandaa maisha yako ya kesho. Kesho yako inaandaliwa na leo. Usije ukafikiria kwamba kesho yako itaibuka tu, puf, nimeamka kesho hii hapa. Ndio inaweza ikafika, lakini ikafika bila matunda. Kwa hiyo roho ya kuhairisha unatakiwa uipige, uivunje. Muombe Mungu sana. Lolote ambalo umelipanga, kama ni jema, kama ni ndani ya mapenzi yake, ulifanye na ulitimize kwa muda.
Roho yoyote ya kuhairishwa, roho yoyote ya hofu ikiingia ndani yako, omba mbele za Mungu, ipige hiyo roho, iambie, maana roho inasikia. Iambie wewe roho ya hofu, roho ya kutaka kwamba nirudi nyuma, roho ya kuhairisha mambo, na ivunja katika jina la Yesu, na ipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huna mamlaka kwenye mwili wangu, huna mamlaka katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akubariki sana. Ni mimi Apostle Fausta Kapaya. Mungu akubariki. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.